Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Namshukuru Mungu kwamba ametufikisha mbali tumefika. Hivyo basi turudisha sifa zote na utukufu kwake kwa yote anayozidi kuyatenda. Naam, karibu tuenende pale kwa pamoja, ikiwa basi twamshukuru Mungu maana ametuwezesha katika hali zote, amebakia kwa Mungu. Karibu tuenende pale. Kumbuka basi tumekuwa tukijifunza tangia tarehe mosi. Tumekuwa tukijifunza mambo kadha wa kadha, baraka ambazo Mungu anazo kwa ajili yetu. Tumejifunza kwa msururo huo, na naona basi tumefika ukingoni hii leo. Tuweze crown it all, tuweze kumalizia pale na itakuwa vema zaidi. Tumejifunza kuhusiana na yote. Mungu amekusudia kutupa vitu vingi mwaka huu. Mungu kuna mambo mazuri ambayo amekusudia, lakini tukajifunza kwamba licha hayo mambo kuwa kwamba Mungu amekusudia, kunao upingamizi. Upingamizi haukosi, upo, lakini basi licha ya upingamizi, najua kwamba Mungu yu pamoja nasi kuhakikisha kwamba mambo yatakuwa sawa. Kwa hivyo unapopatwa na upingamizi, two things, of course there are so many things you need to remember, but two things main ambazo nataka ukumbuke ni kwamba Mungu huyo ambaye basi amekuahidi yu pamoja nawe, na vile vile pia ukumbuke kwamba licha ya upingamizi ambao unaupata, kumbuka alivyokushindia atakushindia tena. Kwa hivyo kumbuka ushindi aliyokupa mbeleni, na hivyo basi ujue kwamba atakushindania mara tena. Karibu tuendelee pale kwa pamoja. Jana tukakuwa katika mstari 23 na 24 na kutambua kwamba yeyote yule ambaye anatumika na shetani, ambaye amekuwa kama adui kwako, anakupiga vita, iwe ni katika ndoa yako, kwa kazi yako, kwa huduma, kwa familia na popote pale, Mungu alisema hapo jana kupitia kwa maandiko kwamba anaenda kuwatia adui zako mkononi mwako. Watafika mahali they'll be under your mercy, na chochote wafanyacho watafika mahali na hakuna kitakachokuzuia, hakuna kitakachowazuia kuangamia. Wanaenda kuangamia kwa jina la Yesu Kristo. Ni kulingana na maandiko, si Mandala anasema. Naam, na leo basi niruhusu tumalizie, tulifika verse 24. Niruhusu tuendeleze verse 25 and verse 26 ya kifungu hiki, Kumbukumbu la Torati, that is Deuteronomy chapter 7 verse 25 and verse 26. Hiyo ndio, those are the two last verses in that chapter. Kwa hivyo Deuteronomy chapter 7 verse 25 and verse 26. Naam, na popote pale ulipo, kama hujawahi subscribe, naomba hivi, ni ombi langu kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiona imeandika neno subscribe, then inamaanisha huja subscribe. Kama imeandika tu hapa neno subscribe, kwa hivyo hujawahi subscribe. Kwa hivyo kama ushai subscribe, itaweka past tense, subscribed. Kwa hivyo kama inaandika neno subscribe, then bado click to hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Nikwambie kwamba leo usipite tu, hakikisha kwamba umesubscribe pale na itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema. Naam, unapo subscribe hivi nakusaidia kwamba usipitwe na, alafu click notification bell, usipitwe na lolote tunapoweka hapo. Usipate kwamba kuna ujumbe umekuja pale unapitwa na hujui. Kwa hivyo make sure umesubscribe, itakuwa vema zaidi. Naam, tusome andiko hili verse 25 and 26 of chapter 7 of Deuteronomy. Naam, Biblia inasema kwamba teketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga za miungu yao, msitamani fedha wala dhahabu yao, wala msiichukue na kuifanya mali yenu. Kufanya hivyo ni mtego kwenu na ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Msipeleke sanamu zozote katika nyumba zenu, ama sivyo mtalaaniwa kama sanamu hizo. Ni lazima mzichukie na kuzidharau, kwa kuwa ni vitu vilivyolaaniwa. Mwenyezi Mungu, nasema asante kwa ajili ya neno lako. Naomba kwamba Bwana nena nasi asubuhi ya leo, tuongoze katika yote. Bwana, kile ambacho najua ni kwamba siwezi pasipo wewe. Roho Mtakatifu, shika usukani na pungua uzidi kuongezeka. Nena nasi, tuongoze kwa yote. Shika usukani, maana wewe ni mwema. Take preeminence, O Lord, kwa kuwa hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen, amen. Naam, naposoma andiko hili tulipata kutambua kwamba ili of course to crown everything that we've been talking about ni kwamba yafaa tufike mahala ambapo ili tupate baraka ambazo Mungu amekusudia kwa ajili yetu mwaka huu, ili tupate kushinda wakati upingamizi unapokuja, ili tufike mahali ushindi ambao tunapata ukapate kusimama. Kuna ule ushindi ambao unapata, ushaisikia mtu anapata ushindi alafu kidogo kidogo amepona alafu magonjwa yamerudia tena. Kwa hivyo kuna kitu ambacho tunahitaji kufanya wakati unapofika mahali Mungu anakutendea jambo Na especially mwaka huu wakati ambapo ametuahidi mambo kadha wa kadha. Ukifika mahali uone Mungu kuna jambo amekushindania, wahitaji kutilia hili maanani kwamba uteketeze kwa moto sanamu zote. Unajua wakati mwingine twaishi miongoni mwa watu ambao labda ni wazazi wetu, labda ni marafiki zetu, labda ni colleagues wetu ambao wamefika mahali kwa sababu twaishi nao, kuna vitu wametuonyesha ambavyo wanaamini. Kuna vitu ambavyo tumefika mahali labda kwa kuzaliwa wazazi wetu walikuwa wanaamini kwa vitu fulani, lakini Biblia inasema kwamba baada ya Mungu kutushindania katika hali kama hii, yafaa vitu vyote, wakati ambao umefika mahali umeachana na uovu, umeamua kuokoka, tuachane na vitu vyote ambavyo vilikuwa vyatupeleka kule kwingine. Na utapata kutambua kwamba tulikuwa tuongea kuhusiana na vile ambavyo utapigwa vita, vile ambavyo Mungu ametuandalia haya na yale, na jana tukasema kwamba Mungu anaweka adui mikononi mwako. Mungu anapoweka adui mikononi mwako, si wakati wako wa kujigamba na zaidi uendelee kuendelea kuona kutafuta hiyo miungu na kadhalika. Inasema kwamba vyote ambavyo si vya Mungu, tusiabudu mali, tusiabudu fedha, tusiabudu miungu mingine yoyote. We can't serve God and mammon. Hapana. Hapana. Kwa hivyo tusifike mahali tuanze kuabudu vitu, na hapo ndipo wengi ucompromise. Umeweka msimamo fulani, alafu mtu anatokea kule anasema, sichukue tu hii pesa, fanya hivi na vile. Yaani anataka kupatia pesa ndio akuonge, ndio usifanye kile ambacho ni right. Unafika mahali wewe ni mwalimu mkuu, unaamua, unafika, unahongwa, unanyima mtoto ambaye amequalify kuja kwa shule yako nafasi pale shuleni, lakini kwa sababu ya hongo unapatia yule ambaye qualify. No wonder mtoto kama huyu akikuja, semi kwamba hao ndio wafanya hivyo, lakini mwenye amekuja kwa mlango wa nyuma hakuqualify. No wonder atafika mahali yeye ndiye atapanga maandamano, yeye ndiye atapanga strike shuleni, yeye ndiye atafika mahali apange shule ichomwe. Haya, sema tu. Kwa hivyo basi ni vibaya, wacha vitu vya mkato mkato, tufuate njia za kiungu. Kwa hivyo napoendelea pale anasema kwamba mstari wa 25 kwamba teketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Naam, na of course unatekeleza kwa nini? Baada ya kuwaua. Of course yaongea kuhusu baada ya kuangamiza, baada ya Mungu kukupa ushindi. Maana ukisoma mstari wa 23, Biblia inasema kwamba atawatia adui zenu mikononi mwenu. Mstari wa 24 yaongea kuhusu mtawaua na watasahaulika wale ambao ni adui zako. Watasahaulika kivipi? Watu ambao watafika mahali, yani watasahaulika in a way. Wakiwa hata na watoto, utapata kwamba wameangamia pamoja na watoto wao. Ushaiona mtu ambaye amekufa, alikuwa tajiri, lakini baada ya kufa kwake hata mali yake yenye ilikuwa imejaa inapotea tu, inaisha. Watoto wanatapanya mali, inapotea, wengine wanapotelea kwa drugs na mambo yanafanyika, wanasahaulika. Mungu anisaidie kwamba nisije nikafanya mambo mpaka to next nifike mahali ambapo nitaangamia from the face of the earth, nisahaulike kabisa mpaka na watoto na vizazi vyangu vyote. Hapana, Mungu atusaidie na zaidi tuweke msimamo. Kwa hivyo asema kwamba baada ya Mungu kukupa ushindi huu, usifike mahali kwa sababu ushawaangamiza uanze kuchukua vitu vyao, uanze kuabudu miungu yao, uanze kwenda their way. Naam, their way kivipi? Kuna mtu uko pale, kwa mfano uko pale kwenye ploti, uko pale kazini, na kuna mtu ambaye anatumia miungu, anatumia sanamu, anafika mahali anawashinda kupiga, amekuwa akiwapiga vita sana kupitia kwa nguvu hizo za giza. Alafu ufike mahali Mungu akupe ushindi, ama ufike mahali unapigwa vita, uamue kuchukua, useme juu huyu anaenda kwa mganga, wacha hata mimi niende kwa mganga. Nilisikia kuna mganga ambaye ni hatari kuliko yule wake. Usijaribu hivyo. Achana, usifuate miungu yao, usifuate njia zao, maana hautafaulu. Wanaenda kwa miungu ndio, lakini wewe uko na Mungu wa miungu, ni Mungu mweza yote, usiende miungu. Kwa hivyo Biblia 25 nasema pale kwamba teketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga na za miungu yao, msitamani fedha wala dhahabu yao. Unaona, tufika mahali watafika mahali watamani fedha zao, watamani mali yao. Achana nayo. Kwa nini? Wala msiichukue na kuifanya mali yenu. Kufanya hivyo ni mtego kwenu na ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Waona Biblia inarudia pale, Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Kwa kwamba ni yule yule tu Mungu mmoja ambaye amekupigania, yule Mungu mmoja ambaye amefika mahali ameatia adui mikononi mwenu, ndio huyo huyo Mungu anasema kwamba mkifanya hivi pia itakuwa chukizo kwangu. Atakasirika wakati ambapo unafika mahala ambapo mnachukua miungu yao, you take advantage kwa sababu Mungu anawashindania. Kwa hivyo unataka kuchukua vilivyo vyao, unataka kuchukua. Usichukue tu unless ni Mungu amevitia mikononi mwako. Usiende pale unachukua. Unajua kuna watu ambao tutapenda mtu fulani akikufa tutachukua magari yake, tutachukua manyumba yake. Usio haraka, tutachukua fedha zake, tutagonga watoto wake. Wewe, kuna vitu ambavyo vimelaaniwa, usio haraka kuchukua.
Okay. Mungu anena nasi. Kwa basi asema pale kwamba ni mtego kwenu. Ndio utakuwa mmeshinda vita, Mungu amewashindania, lakini mnapoenda kuchukua, mnachukua vitu ambavyo vimelaaniwa, then you become part of it. Ni mtego, achana navyo. Usipende vitu vya bure tu. Mungu atusaidie. Naam. Kwa hiyo basi kufanya hivyo ni mtego kwenu na ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Verse 26, msipeleke sanamu zozote katika nyumba zenu, ama sivyo mtalaaniwa kama sanamu hizo. Ni lazima mzichukie na kuzidharau, kwa kuwa ni vitu vilivyolaaniwa. Ni wangapi wetu ambao tumefika mahala ambapo tumechangamkia vitu ambavyo vimelaaniwa? Kwa sababu tumepiga mtu vita. Unajua kuna eneo moja ndugu yangu anatoka kule, eneo ambalo basi wachawi hufika mahali wanauawa, wanachomwa. Kwa hivyo imagine umefika mahali mtu kama huyo ni kweli kabisa alikuwa mchawi, alafu amechomwa, alafu mnakimbia kuchukua mbuzi wake, ng'ombe wake, kama alikuwa na gari mnachukua gari lake, nyumba yake, mnakimbia kuchukua, mnachukua vitu vilivyolaaniwa, maana hujua alivipata kwa njia gani. Tusio haraka tu kuchukua vitu. Kuna watu ambao walikuwa na karakta nzuri, ikabadilika tu ghafla bin vu, ni kwa sababu kuna vitu walichukua, vitu vilivyolaaniwa. Usipende vitu vya bure, usipende vitu vya bwete tu. Watu wameangalia, wanafika mahali wanaumia, alafu unachukua. Unajua inanikumbusha post election violence, nikitembea eneo moja hapa nchini, wacha nisitaje wapi, ambao kulikuwa kumewaka moto kweli ya post election, na nikiwa basi tumefika mahali hata si tumepatikana kwa hiyo quagmire, na kafika mahala ambapo tunatembea tukapata jamaa mmoja ameshika ni ndama, ameshika kamba ya ndama mdogo anaenda. Nikamuuliza, wewe saa hizi watu wako vita, kwa nini wewe ndama unampeleka hapa? Akasema, ndama ni ya so and so, ameshughulikiwa, alikuwa mtu fulani, akaelezea majina, sitaki kusema majina utajua. Kwa hivyo akasema ni mtu fulani, lakini nimechukua ndama yake. Kuna watu wamegawana mang'ombe nini, wamechukua mali yake kwa sababu alifukuzwa, alishughulikiwa. Kwa hivyo usipende vya ubwete, usipende. Wewe hujui mtu analia kilio cha aina gani, hujui huyu mtu alipata vipi. Usipende vitu vya ubwete. Mungu atusaidie. Lakini zaidi ya yote, wakati ambapo Mungu ametushindania katika mstari wa 25, Biblia ikawa inasema kwamba teketezeni kwa moto vyote ambavyo ni vya adui, usichukue, usichangamkie. Mungu anasema kwamba in short, Mungu anatuambia kwamba tusijichanganye. Baada ya Mungu kutushindania, let us not compromise at all. Wacha tuweke huo msimamo na tubakie pale pale. La sivyo, ukijichanganya kidogo, basi utajipata umeungamanika na shetani, umechukua vitu vilivyolaaniwa, nawe pia utapata kulaaniwa. Ushaiona mtu ambaye ameshinda, unaona ameshinda kabisa, akosa, ameshinda vita, lakini kuna mambo ambayo yanamrudia, magonjwa yanamrudia. Anafika mahali ameshinda vita ndio, lakini maskini umemvamia kama kitu kingine. Mungu atusaidie kwamba tusichukue vitu vilivyolaaniwa, bali tusimame imara na neno lake Mwenyezi Mungu. Maana kama alitushindania katika vita, hata tukihitaji mali atatupatia, hata tukihitaji fedha atatupatia. Kwa hivyo mbona tung'ang'anie vile vilivyolaaniwa? Mbona tukazana na miungu? Tuna Mungu wa miungu, mbona tukazana na miungu? Wacha tumtazamie Mungu ambaye ni Mungu wa miungu. Mungu atende wema. Mungu akutende wema, mpendwa msikilizaji. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Iwapo ungependa kusemezana nami, wewe ungependa kuwa baraka kwa huduma hii, feel free. My personal mobile number unaweza kutumia pale, ndio nambari ya M-Pesa, ndio nambari ya kupiga simu. Labda pia unahitaji maombi, unahitaji tusemezane, tutiane moyo na kadhalika. Nambari ya simu unaweza kutumia ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo ili kama unahitaji la maombi ama una swali ama una maoni pia, ni sawa, inaruhusiwa yote. Kwa hivyo unaweza tumia either SMS, WhatsApp ama upige simu ama vile vile pia utumie M-Pesa pale, ni sawa. Kwa hivyo ni 0722 24 39 49. Kuna dadangu mmoja jina nimesahau, labda nitaweka kwa nitagusia hapo kesho. Nipata ujumbe wake, nipata kahawa yake, nashukuru sana. Mungu akutende wema nako kwako wewe, Mungu azidi kutenda wema popote pale ulipo. Kumbuka nambari yangu ni 0722 24 39 49. God bless you. Naitwa Victor Mandala na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako, itakuwa pale, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure you subscribe, eh? Click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell hapa kando, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, please compromise not. Baada ya Bwana kushindania, tahadhari ndio hiyo, compromise not. Usichangamane, usichukue hizo vitu ambavyo basi vya yule adui, maana vingine vimelaaniwa na uende ukabeba laana bure. Mungu akutende wema. Subscribe and bye bye.